Kwa jina langu naitwa Veronica Pascal Thomas. Mtoto wangu wenye nilikuwa nao wawili. Mmoja anaitwa Nikas Nachoni Visuragu,
Miaka
miaka 12. Wa pili ni mtoto wa jirani, simjui jina, najua tu jina lake Flansi, ndio alikuwa wa pili. Katatu ndio kakwangu sasa. Tukafika asubuhi saa 11 tukaenda botini. Tulipofika botini tukapanda naelekea Ikola kuwapeleka watoto Ikola waende wakasome.
mlikuwa mnaelekea hapo?
Tunaenda kufika, tunapanda botini, tunaanza kwenda. Tukafika pale botini, tunaanza tunakuwa elekea rasi, ka upepo kafa kama kanaanza anza. Tukaenda upepo kakuwa mkubwa. Boti mashini hapo iko inaenda, mashini inalia. Kuzunguka kwanza tu kuona kalia, mashini ikakata. Ilipokata mtumbu ukaanza kurudishiwa. Bakalalamika, wekeni tupa nanga. Bakatupa ya kwanza, hata mtumbu kazi kubebelewa. Tupa ya pili, tupa ya tatu, mtumbu kabebelewa. Mtumbu ulipobebelewa, tukufika sehemu mtumbu kafika kujiwe. Kagonga jiwe mara ya kwanza, mara ya pili. Kama nikusikia kwa uoga, nilisikia kama mara tatu. Ule mtumbu ukapasuka, kama ulipasuka kwa chini. Wakasema washeni generator.
Hapo watu walikuwa wanapiga kelele.
Tunashaanza kupiga kelele, uoga. Washeni generator, ni kweli bakawasha generator, generator ikasukuma wapi, maji ni mengi. Hao wawili wakaanza kupiga piga mle masimu. Jamani mpigieni pigieni. Mimi nikaanza tu kulalamika, si mpigie kama hao wengine wanakataa, mpigie hata mtendaji. Ni kweli kulikuwa mzee mmoja, mzee Kalinda, alituacha akapiga kwa mtendaji. Hawa wawili wakawahi kutoka mboti, wakasema tunaenda tunapiga masimu hawaitiki, tunaenda kuwaita waje watusaidie. Haya haya, sisi tukabaki mtumbu. Wakasema msitoke kwanza mtumbu, hivi maji ingali ndogo. Twende twendeni, pengine kitaweza kikawa kinaenda, kiko kinaenda chikavu. Ni kweli sisi tukabakia humo mtumbu. Nikakusanya watoto wangu wote wawili, na watatu ni mtoto wa jirani. Nikamkusanya. Nikaanza kulia nao, tunakufa. Nikashika ujasiri, nikatafuta mle mtumbu, nikapata dumu. Nikapa katoto ka miaka 10, ka miaka 9. Nikakapa dumu. Huyu mwingine kamtafutia chaga ya nani? Ya kile kichaga wanaweka kama mtumbu, nikampa. Huyu mwingine mtoto sasa nimtafutie chaga hapo maji nasha kwa humu. Nimtafutie chaga nimpe. Ule mtoto akashajitosa maji na huyu mwingine maji. Mimi sasa mimi sitatoka maji kabla watoto wangu hawajaenda kufika mbali. Bora mimi nife, watoto wangu waende wapone mchangani. Mimi nikabaki mtumbu mle mle, sina kia kubeba wala nini. Mwisho Mungu akanisaidia nikavua sketi. Nikabaki tu na pensi. Haya. Na mimi watoto wangu wakaonekana wanakuwa mbali sana mle kutapatapa kwa watoto wanakuwa wengi. Mimi mtoto wangu, watoto wangu wakawa wakishasogea mbali na mimi nikajitupa maji. Wakati nijitupa maji kukaja wakubwa wakanishika humu. Nikageuka, nikawasukuma. Wakaniachia. Nikapata nguvu nikaenda naogelea ogelea nikachoka. Petroli ndio ilianza kutuchokesha sababu ile maji ikija na ile wimbi unakunywa. Nikafika nikasimama pajiwe. Nilipofika pajiwe nikaanza kuita watoto. Sikupata hata mtoto mmoja. Kumbe wakati niko naita, wenyewe kwa naenda walikuwa wananisikia. Ila wakiitika mimi sisikii. Kwa kweli nikafika kumchanga, nikauliza, Nikasi unafika? Mama nafika. Yasini? Yewe. Nikauliza mtoto wa jirani, Flansi? Yewe. Mdogo mtu sijamuona. Maana mimi kwa uwezo wangu nilivuka na watoto watatu. Wa jirani mmoja na wangu wawili. Wakati sasa ni nafika kumchanga nikapata ile uwezo wa kale akili narudi. Nikarudi maji nikaanza kupoa tena watoto naweka kumchanga. Mimi sababu nilivuka nilikuwa na kanguvu kadogo.
Hapo umeelezea kuna watu walikuwa wanakushika mabegani, walikuwa wanataka kama egemeo.
Bani kandamize sasa. Wenyewe wapite juu yangu. Sasa ni ingali tulikuwa tu ni usiku giza, kwa hapo ilikuwa giza sana na sindika kubwa. Bali nikandamiza kweli.
Kuna ndugu yako yoyote aliyofariki katika ajali hiyo?
Sijui majirani tu.
Vitu gani vya thamani ambavyo ulivipoteza ndani ya maji?
Mimi ni nguo tu yangu na ya mtoto mmoja.
Ila mtoto mmoja alionekana.
Mabegi, simu.
Simu sikuwa nayo. Sikuwa na simu.